إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Wa'lamu ayuha sadatu al-a'izza, tambueni enyi ndugu zangu watukufu, anna taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza amri zake Allah jalla jalaluhu na kuacha makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala, wadawama almuraqabati, na kudumu katika jambo la kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala katika dhahiri ambayo mja anapokuwa pamoja na watu basi yeye anamchunga Allah subhanahu wa ta'ala, na anapokuwa yuko peke yake anamchunga Allah jalla jalaluhu, akikabidhiwa amana, sawa ikiwa amana ya kusomesha wanafunzi, ikiwa wa shule, ikiwa wa madrasa, anamchunga Allah subhanahu wa ta'ala, sawa ikiwa amana ya kukabidhiwa pesa na thamani ya vitu, basi yeye anamchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa ikiwa amekabidhiwa amana ya cheo miongoni mwa vyeo, basi yeye anamchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Wadawama almuraqabati, na kudumu katika jambo la kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa muamalata nasi, na kuamiliana na watu, bi akhlaqin hasana, kwa tabia ambazo zilizokuwa njema. Min alamati salahi, mufahamu enyi ndugu zangu Waislamu kwamba mambo haya ambayo mtu atakaokuwa yuko nayo basi ni miongoni mwa alama za mtu huyo kutengenekea. Ikiwa kwamba yeye anatakwa Allah, anamwogopa Allah katika siri zake, katika dhahiri zake, kadhalika akawa anamchunga Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zake zote, sawa ikiwa yeye ni yeye, sawa ikiwa yuko pamoja na watu, sawa ikiwa amekabidhiwa amana yote ile katika amana ambazo alizokuwa yeye amekabidhiwa, akawa anamchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile akawa anaamiliana na watu kwa tabia ambazo zilizokuwa njema. Mambo haya mtu akiwa nayo, min alamati salahi, ni miongoni mwa alama za kutengenekea mtu huyo, allati, mambo ambayo yambaghi tawafuruha fi kulli muslim, mambo ambayo inatakikana kila Muislamu awe na mambo hayo. Kila Muislamu yampasa ajiangalie takwa yake kwa Allah ikoje, hofu yake ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ikoje, na kusimamia amri za Allah kwake yeye jambo hili likoje.
Kadhalika vile vile kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameyakataza. Jambo hili kwake yeye Muislamu likoje? Kadhalika katika jambo la kumchunga Allah pia jiulize Muislamu, jambo hili likoje na vipi mimi ninaamiliana na watu? Je, naamiliana kwa tabia ambazo zilizokuwa njema au naamiliana na watu kwa tabia ambazo zilizokuwa mbaya? Akhraja al-Imam Tirmidhi wa ghayruhu min hadithi Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul. Amesimulia al-Imam Tirmidhi hadithi ambayo sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisimulia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba yeye amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul ittaqillaha haythuma kunta wa atbi sayyi'ata hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia umati wake na kumwambia kila mmoja katika Waislamu, ittaqillaha haythuma kunta, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote pale ambapo utakapokuwa wewe upo. Sawa ikiwa nyumbani, basi hapo nyumbani kuna maagizo maalum ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Muogope Allah ukiwa hapo nyumbani. Sawa ikiwa uko kazini, muogope Allah ukiwa upo kazini. Sawa ikiwa uko njiani, muogope Allah. Sawa ikiwa uko pamoja na watu au uko peke yako. Sawa ikiwa upo katika dhamana au hupo katika dhamana. Ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo utakapokuwa wewe upo. Chunga amri za Allah pale ambapo utakapokuwa wewe upo. Chunga makatazo ya Allah usije ukayaingia pale ambapo utakapokuwa wewe upo. Wa atbi sayyi'ata hasanata tamhuha, nafuatisha kwa lile baya ambayo wewe uliokuwa umelifanya, fuatishia jema, tamhuha, hilo jema litalifuta lile baya ambalo uliokuwa umeteleza ukawa ni mwenye kulitenda. Kwa maana jiangalie mwanadamu, ikague mwanadamu, usikubali wewe kutenda ovu akesha ikawa kwamba limepita tu lile ovu. Usikubaliane na jambo hilo. Unatenda ovu akesha ukawa kwamba wewe unakubaliana limepita, akesha ikatokezea muda mwingine ukatenda ovu jingine, ukatenda na ovu jingine, kisha ikawa kwamba unajifanyia tu yale matendo. Mwisho wa siku unapigwa doto jeusi katika moyo wako, na mwisho wa siku unakuwa katika pahala ambapo kwa mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia maneno akasema, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na changanyika na watu kwa mchanganyiko ambao ulikuwa ni mzuri. Kwa maana ishi na watu kwa hali ambayo ilikuwa ni nzuri, kuwa pamoja na watu kwa hali ambayo ilikuwa ni nzuri, waonyeshe watu tabia ambazo ilikuwa ni nzuri. Fa ahsin muamalatihim, basi wewe fanya uzuri ule muamala wao wa watu, kwa maana amiliana nao katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, wa muamala ambao ulikuwa ni mwema, wenye kushukuriwa katika Uislamu, wenye kusemwa vizuri katika Uislamu. Amiliana nao kwa wewe mwenyewe kujipamba bi akhlaqin hasana, kwa tabia ambazo zilizokuwa nzuri, wa rifqin walinin fi taamuli ma'ahum, kadhalika kuwa ni mpole, kuwa ni mlaini katika jambo zima la kuamiliana na wao. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, fabima rahmatin min Allah linta lahum, basi kwa sababu ya rehema zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, linta lahum, wewe ndio umekuwa laini kwa wao. Kwa sababu ya rehma zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ukawa ni mlaini, ukawa ni mwepesi, ukawa ni mlaini.
Kwa wao hawa unawaongoza. Walau kunta faddan, lau kwamba wewe ungelikuwa ni mkali sana, una maneno makali sana, ghalidhal qalbi, tena mwenye moyo ambao ulikuwa mgumu sana, lamfadhu min hawlik, basi watu wako wangelikukimbia, usingelikuwa na mtu yoyote yule. Lakini hukuwa na moyo ambao ulikuwa mgumu, wala hukuwa wewe ni mkali. Na hivi ndivyo ambavyo kila ambaye anamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakana ajipambe kwa tabia hizo. Kisha Allah akamwambia fa'fu anhum, wasamehe wao pale ambapo wanapokuwa wanateleza, wasamehe, kuwa na usamehevu. Na hivi ndivyo ambavyo muumini wa kweli anapotakana awe, kwa sababu katika jambo la kuchanganyika na watu kuna mazuri ambayo utayapata kutoka kwa wao, na yapo yale ambayo yalikuwa mapungufu ambayo wewe utayapata kutoka kwa wao, kama vile wao watapata mazuri kutoka kwako wewe, lakini vile vile watagundua zile kasoro zako. Sasa fa'fu anhum, huwa na kawaida ya kuwasamehe katika ile mitelezo, katika zile sehemu ambazo wanazokukwaza, huwa ni mwenye kuwasamehe. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairun min alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbiru ala adahum. Muumini ambaye anachanganyika na watu, anaishi na watu, sawa ikiwa watu wa nyumbani kwake, sawa ikiwa watu wa mtaani, sawa ikiwa watu wa pala popote pale, wayasbiru ala adhahum, na akasubiri juu ya maudhi yao, khairun, muumini huyu ndio bora. Akawa yeye anachanganyika na watu akesha akasubiri juu ya maudhi ambayo anawapata. Huyu ndio bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huyu ndio ambaye mwenye kufaulu katika kila hali ambayo atakayokuwa yeye anaipita, kwa sababu ameshikamana na jambo la kusubiri. Na Allah anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sasa muumini wa sampuli kama hii ndio bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anakuwa na ujira ambao ulikuwa mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tayari yeye ameshikamana na jambo zima la kusubiri wakati alipokuwa akichanganyika na watu wake. Anapochanganyika na mke wake, basi huwa na subra katika yale mapungufu ambayo anamuona nayo mke wake, na anajitahidi kuyatengeneza katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Kadhalika mwanamke yeye anapochanganyika na mume wake huwa anasubiri kwa yale mapungufu anamuona mume wake. Maana mwanamke anapochanganyika na mume wake kuna mapungufu ambayo anayaona kupitia mume wake, anamfanyia subra na huku kurekebishana kidogo kidogo. Kadhalika wewe Muislamu, wale ambao unachanganyika nao, kaka zako, dada zako, wazee wako, unatekana kwamba uchanganyike nao kwa mchanganyiko ambao ulikuwa mzuri. Na wanapokuwa wanatokezewa na mapungufu, basi wewe ni juu yako kuvumilia na kuwasamehe juu ya yale mapungufu ambayo walikuwa kunayo. Kadhalika ikiwa wewe ni bosi kazini, changanyika na wale wafanyakazi wako kwa mchanganyiko ambao ulikuwa mzuri, na huku ukiwa unafanya uvumilivu wa kusubiri katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, na kuwasamehe katika yale mapungufu ambayo yanayokukwaza yanotoka kwa wao. Lakini ikiwa pia una rafiki, basi kuwa ni mwenye kumvumilia. Ikiwa kwamba wewe una wanafunzi, basi kuwa ni mwenye kuwavumilia. Ikiwa wewe ndo mwanafunzi, mwalimu ana tabia zilizokuwa hazieleweki, basi kuwa ni mvumilivu vile vile, msubirie, na huku tumia uslubu wa kuweza kumfahamisha alikuwa ni mzuri. Wastaghfir lahum, na watakie msamaha, kwa maana waombee msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mapungufu ambayo wanayofanya wanakosea. Washawiruhum fil amri, na watake ushauri katika jambo. Hapa kuna jambo la mtu kukwazika, kuna mapungufu ambayo mtu anayapata, lakini anachanganyika na watu na anasubiri, akesha anawasamehe, akesha pia anawatakia msamaha, lakini pia hakutakikana kwamba awatenge watu hao.
Bali ametakikana awatake ushauri katika mambo vile vile. Sio kwamba wewe umekwazika tena moyo ukautia joto ukasema huyu mimi hapana, hanifai kabisa. Nani ambaye alikuwa mkamilifu ewe ndugu yangu Muislamu? Kullu ibn adam khata'un. Ifahamu sifa hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza. Kila mwanadamu ni mwingi sana wa kukosea, lakini wa khairu khata'ina tawwabun, mbona katika wale wenye kukosea ni wale ambao wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakatubia juu yale makosa yao ambao wao walikuwa wameyafanya. Sasa usitie joto katika moyo wako, kwa sababu wewe unajipamba kwa tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume amesifiwa kwamba yeye hakuwa na moyo uliokuwa mgumu wala hakuwa ni mkali. Kwa nini usijipambe kwa sifa hizo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa uko nazo? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo umetanguliza kuisema kipande kwamba almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairun min alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbiru ala adahum. Muumini ambaye anachanganyika na watu na akasubiri juu ya maudhi yao, huyu ndio bora kuliko yule ambaye la yukhalitu an-nasa, hachanganyiki na watu, yeye anajitenga. Akiulizwa kuhusiana na habari za kuoa, wanawake wote paka bitu Fatuma tu, na mfano maneno yao mabaya mabaya yasema, kwa sababu hataki kuchanganyika na mwanamke katika ile njia ambayo ilikuwa halali. Na mwanamke naye akiulizwa, mbona jambo la kuolewa kijana, sitaki mume, wanaume wote ni wanaume ambao walikuwa firiti. Mbona ukai na wenzako mkapanga mkafanya mambo kwa pamoja, sitaki kuchanganyika na watu. Sasa huyu sio bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na anapochanganyika na watu, la yasbiru ala adhahum, hasubiri juu ya maudhi yao, huyu sio bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hebu jiangalie ewe Muislamu, wewe upo katika upande gani? Umejipamba kwa tabia hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazieleza? Je, unakuwa ni msamehevu wewe wa kuwasamehe wale ambao wanaokukwaza unapochanganyika nao, au kwamba wewe unaweka donge katika moyo, unaweka kitu katika moyo? Basi ikiwa ni mtu ambaye mwenye kuweka kitu katika moyo, usafishe moyo wako ili uwe ni msafi ukifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Enyi ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaposoma ile hadithi Aisha radhiallahu anha alipoulizwa kuhusiana na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kana khuluquhu alquran, kwamba tabia zake Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa ni Qur'ani. Tabia za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'an, na Allah katika Qur'an anamwambia mtume wake wa innaka la'ala khuluqin adhim, na kwa hakika wewe uko juu ya tabia ambazo zilizokuwa tukufu tena zilizokuwa nzuri mno. Bali Abu Huraira radhiyallahu anhu yeye amesema kana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia zake mpaka tunadhimithilisha, tunasema maneno kana Qur'anan yamshi ala al-ardi, ilikuwa Qur'ani ikitembea juu ya mgongo wa ardhi. Wakatafsiri ahlul ilm ay annahu amila bilquran, kwamba mtume alikuwa akifanyia kazi Qur'an, kwa maana tabia zake ni tabia ambazo zilikuwa nzuri mno. Ukimwangalia mtume alayhi salatu wassalam kuanzia nyumbani kwake, vile ambavyo anavyoamiliana na wake zake radhiyallahu anhunna, ilikuwa hakuna mfano wake. Alikuwa akiamiliana na wake zake katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Yeye ni kigezo mtume alayhi salatu wassalam, na akasema khairukum Khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa wake zake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora kukushindeni nyinyi kwa wake zangu. Kwa hiyo na wewe Muislamu jipambe na tabia hii. Ukiamiliana na mke wako, amiliana muamala ambao uliokuwa ni mzuri. Sio kwamba nje watu wanakuona kwamba wewe ni mwema, lakini nyumbani unakuwa wewe ni chui au ni simba. Hii ni tabia ambayo ilikuwa si ya Kiislamu, ni tabia ambayo ilikuwa mbaya, haitakikani kabisa. Nje unaonekana ni mkarimu, hakuna kama wewe, lakini nyumbani mbakhili kama wewe hakuna. Hii ni tabia ambayo ilikuwa si sawa. Bali Muislamu anatakana kwamba ajipambe kwa watu wake wa nyumbani kwa tabia ambayo ilikuwa ni nzuri. Na miongoni mwa tabia zilizokuwa nzuri nyumbani, hakikisha wewe mwenyewe katika jambo la kusoma dini unakuwa ni mstari wa mbele, lakini mke wako vile vile na yeye anakuwa ni mstari wa mbele, na watoto wako vile vile wanakuwa ni mstari wa mbele, wanashikamana katika jambo zima la kusoma dini. Leo wanapatikana watu wanasoma dini lakini hawana habari na wake zao katika jambo la kuwasomesha dini, hawana habari na watoto wao katika jambo la kuwasomesha dini. Hii ni tabia mbaya, ewe Muislamu. Muislamu atakani awe na tabia hiyo, kwa sababu wale wapo katika shingo yako. Utakuja kuulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na mke wako, vipi ulimwadilisha, vipi ulimuongoza, vipi ulimpamba katika tabia zilizokuwa ni nzuri. Kadhalika vile vile watoto wako. Sasa jipambe kwa sifa ambayo ilikuwa ni nzuri kwa watu wako wa nyumbani, lakini vile vile maneno yako kwa watu wako wa nyumbani, jitahidi kwamba maneno yako yawe ni mazuri. Hata ikiwa kuna pahala mke wako anakukera, basi usiwe ni mwenye kumtolea maneno moja kwa moja hapo hapo. Au ikiwa mume amekukera, usiwe ni mwenye kumtolea maneno hapo hapo, wewe mwanamke wa Kiislamu, bali livumilie lile, kisha baadaye mweke muda ambao ulikuwa ni mzuri, lengo iwe ni kumtengeneza. Ikiwa wewe mwanamume amekukosea mke wako, mtafutie muda ambao ulikuwa ni mzuri wa faragha, upo wewe na yeye tu, bila kuwapa faida watu wengine, kisha mwelekeze. Hii ni katika tabia zilizokuwa nzuri. Na ikiwa mke kadhalika vile vile unataka kumwelekeza mume wako amekukwaza katika jambo fulani, basi mtafutie faragha, mtafutie muda, mfahamishe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Huku ni kujipamba na tabia zilizokuwa ni nzuri. Lakini vile vile wazazi, wewe mwanamume kadhalika mwanamke, ndani ya nyumba, mambo ya kufahamishana yatafutieni faragha, msiwaonyeshe watoto hali ambayo ilikuwa sio. Ni katika kutengeneza na katika kujipamba na tabia zilizokuwa nzuri. Itafikia pahala watoto watakuja kusifu, sema sisi tangu tupate akili yetu hatujapatapo kuwaona wazee wetu wakigombana. Wataakisi kitu ambacho kilichokuwa ni kizuri, na haiwezekani kwamba maisha yote kwamba hakuna pahala mmekwazana, lakini nyinyi mlichunga jambo la tabia lililokuwa ni nzuri, mpaka watoto sasa wanawasifu wazazi wao katika hali hiyo. Kisha jirani kwa jirani, wewe unaishi majirani zako wajulie hali, sio kwamba ukitoka umetoka tu huna habari kabisa, bali hata mtaani hujulikani. Tumekuja kumuuliza fulani hapa, hakai mtaa huu, watu wanakata fatwa, hakai mtaa huu kabisa. Mbona tumeambiwa anakaa nyumba hii hapa? Hatumjui kwa kweli, sisi najua humu anakaa bibi fulani tu au babu fulani tu, kwa sababu ya vile ambavyo ulivyokuwa umekaa nao wale majirani. Kwa hiyo hebu badilika, ewe ndugu yangu Muislamu. Lakini vile vile rafiki yako kuwa ni mkweli kwake, kama yeye ambavyo anavyotakana awe mkweli kwako wewe katika ile miamala. Sio kwamba sema mimi yule namchuma tu, mimi yule nafanya naye kwa maslahi fulani tu. Hili ni jambo ambalo kwa sila sawa, kwa sababu siku zote almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu siku zote yupo katika tabia na mwenendo wa rafiki yake, basi angalieni nani ambaye wa kumfanya rafiki.
Sasa jipambe kwa tabia zilizokuwa nzuri, ewe ambaye ulikuwa umefanywa kuwa ni rafiki juu ya rafiki yako. Unajua kwamba huyu mimi ni mtu wangu wa karibu, basi jipambe kwa tabia zilizokuwa ni nzuri, kuwa na muamala ambao ulikuwa ni mzuri. Usiwe wewe ni mnafiki, usiwe wewe ni mwenye kumfanyia khiana rafiki yako, usiwe na tabia mbaya kwa rafiki yako. Na ndio maana ukienda katika Riyadhus Salihin utakuta mlango mzima ambao unazungumzia watoto wanahimizwa kuwafanyia wema wale marafiki wazazi wao, kuonyesha kwamba ni jambo ambalo Uislamu umelizingatia. Leo wewe umefanywa kuwa ni rafiki, umefanywa kuwa ni mtu wa karibu, akesha wewe unakwenda kumsema rafiki yako sehemu mbaya, unakwenda kumfanyia unafiki rafiki yako. Uislamu gani huo, ewe ndugu yangu Muislamu? Kadhalika wanawake na wao vile vile, ikiwa kwamba wewe kuna mwanamke fulani amekufanya shoga yako, shoga yako ndio mwandani wake, basi jitahidi kwamba uwe na muamala ambao ulikuwa ni mzuri kwake yeye, amiliana naye katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Zile siri zake ambazo anazokupa zitunze, usiwe ni mwenye kuzitoa, kwa sababu watu siku zote wanaangalia huyu anaamiliana na nani sana, anaamiliana na mtu fulani huyu. Kwa hiyo akiwa anaamiliana na mtu fulani huyu, basi sisi ili tupate habari zake, yeye mwenyewe tukimfata hatuwezi kuzipata, lakini ili tuzipate habari zake, wacha tumshawishi huyu rafiki yake, wacha tumrairai huyu rafiki yake. Sasa unafatwa wewe rafiki mtu, unashawishiwa, basi mwisho wa siku unazitoa zile habari. Huu ni muamala ambao ulikuwa sayia, muamala uliokuwa mbaya sana, na siku ya kiyama utakuja kuulizwa kuhusiana na jambo hili. Ikiwa kwamba kuna mtu umemfanya kuwa ni rafiki yako kweli, basi mtunze, muweke katika manzila ya ndugu yako, shida yake iwe shida yako. Akipatwa na dhiki, basi vile anavyoumia yeye na wewe ndivyo unatakana uumie. Huu ndio muamala na hii ndio tabia ambayo ilikuwa ni nzuri, ewe ndugu yangu Muislamu. Na kila mmoja katika sisi alipokuja duniani amekuja peke yake, lakini Allah akakukutanisha wewe na huyu, akakukutanisha wewe na yule, akakukutanisha wewe na yule, na wengineo ukawa upo nao karibu mno, kiasi ambacho kabla ya kuwa karibu naye hukuwa ni mwenye kujuana naye, wala hukuwa na fikra ya kujuana naye kabisa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amelikurubisha hilo kwako wewe. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, hayo ni masiku ambayo tunazungusha baina ya watu. Leo utakuwa uko pamoja na yule, kesho kutwa utakuwa pamoja na yule. Kwa hiyo yeyote yule ambaye utakokuwa uko naye karibu na akawa ndiyo mtu wako karibu, jipambe kwa tabia nzuri katika kuamiliana naye kwa hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Muathiri kwa tabia zako zilizokuwa ni nzuri. Hata ukiona kwamba yeye labda anakufanyia alikuwa sio, basi wewe fanya ambayo ilikuwa ni mazuri. Ndugu yangu Muislamu, pahala popote utakapokuwa upo na mazingira yoyote ambayo yatakayokuwa yamekuzunguka, elewa kwamba wewe unatakana uishi kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amekuelekeza, namna ya kuishi na watu, namna ya kuamiliana na watu, ndiyo utakuwa ni mwenye kufanikiwa na ndiyo utakuwa unautia nguvu Uislamu, kwa sababu ad-dinu kulluhu fi khuluqin hasan, dini yote ipo katika tabia njema. Enyi ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zenu zote. Wahasinu akhlaqakum, na zifanyeni vizuri tabia zenu. Na mwanadamu mwenyewe anajijua katika tabia zake ambazo alizokuwa nazo. Bali al-insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajua kwamba mimi kuna tabia moja ninayo naona sio nzuri. Sasa ukishakuona kwamba hiyo tabia unakuwa nayo sio nzuri, ibadilishe. Labda wewe unapiga sana, wapiga wake zako, badilika katika upande huo. Labda unawatolea maneno makali sana wake zako, badilika katika hali hiyo. Labda mwanamke wewe Hana heshima kwa mume wake, akielekezwa lolote yeye anajibu kinyume na vile. Basi badilika ewe mwanamke wa Kiislamu, na mengineyo ambayo watu walikuwa nayo. Kwa hiyo kinachotakikana, fahasinu akhlaqakum, zifanyeni kuwa ni nzuri tabia zenu enyi Waislamu. Waamilu nasa bilkhuluqil hasan, na amilianeni na watu kwa tabia ambazo zilizokuwa ni nzuri. Wa ahibbu lahum ma tuhibbuna li anfusikum, na wapendeleeni wale ambao nyinyi mnaoamiliana nao katika watu yale ambayo mnayapenda kwamba nyinyi kufanyiwa katika nafsi zenu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haamini mmoja wenu, kwa maana imani yake haijakamilika mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake yale ambayo anayapenda katika nafsi yake. Sasa ikiwa wewe kweli mke wako unampenda, basi jitahidi umfanyie mazuri. Na ikiwa wewe mwanamke unampenda mume wako, jitahidi mfanyie yale kwa mazuri. Angalia ni haki zipi ewe mwanamume wa Kiislamu ambazo unatakikana umtekelezee mke wako, na angalia ewe mwanamke wa Kiislamu ni haki zipi unatakikana umtekelezee mume wako, na angalia ewe Muislamu rafiki yako ni mambo gani ambayo unatakikana uamiliane naye, kadhalika jirani yako, kadhalika bosi wako, kadhalika mfanyakazi wako, kadhalika mwalimu wako, kadhalika mwanafunzi wako, kadhalika katika kila mtu ambaye alikuwa amekuzunguka. Jitahidi katika upande huo, wapendeleeni kheri, wapendeleeni mazuri yale ambayo nyinyi mnapenda kufanyiwa, ili mufikie katika pahala ambapo alipokuwa pazuri. Ndugu zanguni, sote tunajua kwamba katika kipindi kichache kilichopita watu wametoka katika intikhabati, wametoka katika mambo ya chaguzi hizi za kisiasa za kidemokrasia. Watu walikuwa wakipeana maneno mabaya mabaya, hawa wanawapa maneno mabaya hawa, na hawa wanawapa maneno mabaya hawa, na wanasema kwamba ili kampeni ziende vizuri lazima yaje maneno hayo. Lakini ukizingatia kwamba hawa ni Waislamu, wako wapi wao na tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini wakawa vile? Kwa sababu hawajajipamba na haya mambo ambayo tulikuwa tumeyasema. Lau kwamba ingejipamba na haya mambo ambayo tulikuwa tumeyasema, wangelikuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Na sisi kulala kwetu, kuamka kwetu, kwenda mashariki ya dunia, kwenda magharibi ya dunia, kwenda kaskazini ya dunia, kwenda kusini ya dunia, basi tunatakikana dini yetu ndiyo tuitie nguvu. Sasa wewe Muislamu jiangalie katika upande huo, umeitia vipi nguvu dini yako ambayo ni amana Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amekabidhi. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Amana, baadhi ya fasirina wanasema kwamba amana inakusudiwa hapa ni mwanadamu ameteuliwa kusimamia hukumu za Allah katika mgongo huu wa ardhi. Sasa je, Allah amekuteua wewe kuwepo katika nchi hii ya Zanzibar au kuwepo katika nchi hii ya Tanzania, na mwingine akamteua akakuwepo katika nchi nyingine? Kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala, la yusalu amma yafal wa hum yusalun. Je, unasimamiaje amana hii? Unafanyaje mpaka ukahakikisha kwamba unaondoka duniani hali ya kuwa umeacha kheri nyuma, huku Uislamu umepata nguvu kwa kiasi fulani kwa kupitia wewe? Lakini watu hawajajipamba na hizi tabia. Enyi ndugu zangu Waislamu, lau kwamba Waislamu ingejipamba na hizi tabia, akesha wakawa na mikakati ambayo ilikuwa madhubuti, basi Uislamu ungelipata nguvu kwa asilimia kubwa sana. Asilimia 99 inaambiwa ya miji hii ya visiwa hivi vya Zanzibar ni Waislamu, lakini mbona Uislamu unaonekana dhalili?
Mbona Uislamu unaonekana kwamba ni duni? Mbona hawa Waislamu wanaonekana kwamba wao ndio wenye tabia mbaya? Nini ambacho kilichokuwa kimewapeleka hivyo? Kwa sababu hawajarudi katika dini yao. Lau kwamba ingelikuwa watu wanaitimamu na wao kuwa ni wazuri, akesha ikawa katika mtaa hadi mtaa, sote tunajua kwamba kiongozi wa mtaa ni sheha. Sasa hebu chukulia wewe ndugu yangu Muislamu, sheha huyo angelikuwa na tabia hizi za Bwana Mtume tuliokuwa tumezieleza, akesha akawa anasimamia Uislamu na akawa yale mambo ambayo anajua haya ni maovu asiyape vibali, waganga wakawa wanapigwa marufuku katika sheria hiyo, ngoma zikawa zinapigwa marufuku katika sheria hiyo, ikapatikana sheria hiyo ikawa imesimama imara, akesha ikawekewa mipaka sheria hiyo, watu wake wakawa imara, na sheria nyingine ikapatikana hivyo, na sheria nyingine ikapatikana hivyo, na sheria nyingine ikapatikana hivyo, na watu wake sasa wakawa katika njia ambayo ilikuwa sawa. Hebu unafikiria wewe Uislamu ungelikuwa katika hali gani? Lakini wapi, watu tuko mbali sana na hao masheha. Si kwa maana labda ni makafiri, la, masheha ni Waislamu, na wengine wanaingia misikitini wanasali, na yeye ndo anotoa kibali cha kuwapa waganga wa kienyeji katika sheria yake, na yeye ndo anotoa kibali cha kuwapa watu wanapiga msharoho katika mtaa wake, na yeye ndo anatoa kibali cha kila aina ya uovu. Hapa tumkusudii sheha maalum, lakini haya yapo katika shehia. Kila shehia piteni mchunguze, mtakuta yapo. Sasa je, sheha huyo anaingia msikitini akawa anasali amejipamba na sifa hizi ambazo tulikuwa tumetangulia kuzieleza? Sasa ikiwa wewe ni sheha, jua kwamba hii ni dhamana uliopewa, itakuwa ni sababu ya kukuingiza peponi au itakuwa ni sababu ya kukuingiza motoni. Kwa hiyo hawa masheha hawa tunawalingania wawe ni wenye kutengeneza zile shehia zao, kwa sababu hayo maovu hayo yanaanza katika majumba huko, na watu wa majumbani tunawalingania usiku na mchana ili watengeneze majumba yao. Lakini na shehia vile vile ikiwa imetengenekea katika usawa, ikawa katika mazingira ambayo yalikuwa dini, basi tarajia kheri kubwa itakuwa ni yenye kupatikana katika shehia hiyo, katika mtaa huo. Kheri kubwa itakuwa ni yenye kupatikana katika sehemu hiyo, na sehemu hiyo patakuwa ni penye kutengenekea katika kiwango ambacho ni kikubwa mno. Sasa ikiwa wewe ni sheha au rafiki yako ni sheha au saiba wako ni sheha au jamaa yako ni sheha, mfikishie ujumbe huu, kwa sababu huu ni ujumbe wa kheri, wa kumtakia kheri yeye na kutakia kheri ile sehemu ambayo anaiongoza, awe katika pahala ambapo palipokuwa pazuri na kuitengeneza ile sheria. Na wallahi sisi ingelikuwa tuna mikakati hiyo, enyi ndugu zangu Waislamu, ile asilimia 99 inayoambiwa ya Waislamu ile ingelikuwa ina nguvu kweli kweli, kwa sababu wewe unaishi katika sheria fulani na mimi naishi katika sheria fulani na mwingine anaishi katika sheria fulani. Wewe umfuate sheha isipokuwa katika jambo lako tu ambalo kwa limekukwaza ndio unakwenda kwa sheha. Lakini umechukua mikakati gani ya kusema huyu sheha huyu si anaswali, basi hebu nitafute wenzangu ambao kwa madhubuti, twende tukamlinganie ili aweze kuyapiga marufuku yale yote yaliokuwa maovu katika mtaa. Na hilo linawezekana. Kuna sheha mmoja wa sehemu fulani amekusha fariki, Allah msamehe na mrehemu, rehema ambazo kwa zawasa. Sheria yake ilikuwa ipigwi ngoma, sheria yake ilikuwa anapiga marufuku mambo ya uganga, sheria yake alikuwa anapiga marufuku mambo yote yalikuwa mabaya, na ilikuwa ni sheria nzuri sana, humpelekei fitina za ovyo ovyo, akawa yeye ni mwenye kuzichukua. Sasa masheha ndo wenye kumiliki kwa kiwango kilichokuwa kikubwa kuimiliki hii nchi, lakini ikiwa mtazingatia, kwa sababu wewe nenda utakapokwenda, Wewe Mzanzibari, nenda utakapokwenda, basi utambue iko wapi barua ya sheha, au sio kweli haya? Nenda utakapokwenda utambue iko wapi barua ya sheha, kwa sababu wao ndio ambao walikuwa wewe wakuruhusu kwamba kule ukubaliwe au ukataliwe. Sasa na hawa tuwatengenezeni, enyi ndugu zangu Waislamu. Wengine kama wanaingia hofu hivi kuwazungumza haya, unaona vipi tena? Ndio uhalisia, kwa sababu sisi tunaumwa na Uislamu, enyi ndugu zangu Waislamu, na sisi ndo tunaishi katika hizi sheria. Ikitengenekea sheria yako wewe, ikatengenekea sheria ya yule, ikatengenekea sheria ya yule kule, na ya kwangu mimi ikatengenekea, na mwingine ikatengenekea, unatarajia nini wewe katika hii nchi ambayo inaambiwa na asilimia 99? Fantabihu, barakallahu fikum, zindukeni, Allah barik. Allahumma kun lana wala takun alayna, wazidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, ورفعنا ولا تضعنا، وانصرنا ولا تنصر علينا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ودمر أعداءنا وأعداء الدين، ودمر أعداءنا وأعداء الدين. اللهم يسر لنا كل عسير، اللهم يسر لنا كل عسير. اللهم من أراد بالإسلام وبالمسلمين سوءا فسلط عليه سيف انتقامك يا جبار. اللهم أصلح أحوالنا، اللهم أصلح أحوالنا، اللهم أصلح أحوالنا. Ewe Allah, tunakuomba viongozi ambao walikuwa wanaongoza katika taifa hili, na kuomba zitengeneze hali zao, wawe katika watu ambao walikuwa wema, wafanye kuwa ni watu ambao walikuwa wazuri, wenye kusimamia amri zako na wenye kuacha makatazo yako, wawe mbali katika jambo la kukuasi wewe. Innaka waliyun dhalika wal qadiru alayhi. Allahumma anta rabbuna farzuqna istiqama fi din. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqama fi din. Amin amin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa aqimus salat.